Welcome to Heavenly Breath TV.
Presence of God in your flesh, brethren. Lazima umetamorphose, usubscribe to the spiritual realms, uingie katika sasa version nyingine. Na huwa tunasema ya kwamba kuanza na mwili sio vibaya, because hata kuomba unahitaji mwili ianze, lakini ukiendelea usibaki kwa mwili. Usiokoke mpendwa na ubaki kwa mwili milele. Inafaa ubadilike, uingie sasa ukuwe spiritual man. Maana Bible sema mtu wa mwili haelewi mambo ya rohoni. If you are a carnal man, you cannot understand the things of the spirit. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mtu wa mwili, hauwezi ukaelewa hata Mungu akikwambia ufanye kitu fulani hautasikia, because wewe masikio yako ya kiroho yamekuwa yamezibwa, hauwezi ukasikia. Praise the name of the Lord. So ni prayer point sana ya kwamba Mungu akusaidie uelewe vile unaweza switch in the spiritual realm, because God is a spirit and those who worship him must worship in spirit. Mungu ni roho, huwezi uendelea kumwabudu kwa mwili. Lazima uswitch katika ile dimension ya spiritual ili ujue how to worship in spirit, how to worship. Tunaabudu namna gani? Kwa maana tunafikiria labda kuabudu ni kupiga tu magoti ama kulala chini. Unaweza kuwa hata umepiga magoti, lakini Mungu akiangalia moyo wako anaona bado you are not worshiping. You are not worshiping. Unafanya religious things. Unajua mipangilio ambayo haileti results ni mipangilio ya kidini. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaweza kutumikia Mungu mpendwa, you need a spiritual force, a spiritual energy ikusaidie wewe kujua vile utaserve. Bwana asifiwe sana. Serve effectively. You need a spiritual quickening, spiritual force ambayo itakusaidia. Najaribu sana leo nataka kuzungumzia kuhusu kwa nini Mungu ana insist. Kuna watu Mungu ali-insist kwao, akaacha kuachilia, akakataa kuachilia, kutafuta watu wengine wafanye kazi yao. Why does God insist on some men? Praise the name of the living God. Kwa nini Mungu anakwama na watu fulani? Anakwama nao kabisa ya kwamba wewe ndio nataka uende ufanye kitu fulani, nakupatia hii task, wewe ndio utaifuatilia mpaka itimie. Anakataa na huyo mtu kabisa. Huyu mtu akatae akubali, lazima yeye ndiye ataenda. Praise the name of the Lord. Na whenever God calls a man, wakati Mungu anaita mtu ama mtu yote ambaye ameokoka, kuna task ambayo Mungu amempatia kufulfill, ama kuna kazi ambayo Mungu amempatia kufanya. Labda haujui. Brethren, Bwana asifiwe sana. Unajua, if you want to become a Christian ambaye uko na say in the world of the spirit, na Christian ambaye anajielewa, na Mkristo ambaye ana command results, lazima uamue kukaa chini ya mafundisho ambayo ni sometimes ni makali, sometimes yanakukemea. Sometimes unajua ukienda kwa ile kampuni ambazo zinatengeneza plastic, kuna mod ambayo inawekwa ile plastic, na ukitaka itoke kama ndoo, kuna mod inakaa kama ndoo. Ukiweka hiyo plastic ndani, inakuja inaifinya ikiwa na moto kabisa, alafu ikiacha inakuwa imeshakuwa imebadilika kuwa ndoo. Na ndio ikuwe ile ndoo, lazima ichomwe kabisa, ipitie katika moto wa hali ya juu. Bwana asifiwe sana. Hata mtu akitaka kuwa kitu fulani, kuna some tough training, kuna mafundisho kalikali ambayo anakaa chini yake, anafundishwa. Mengine anakemewa. Mahali pa kukemewa anakemewa bila kubembelezwa. Mahali pa kuonywa anaonywa. Mahali pa kupongezwa anapongezwa. Bwana asifiwe sana. Mahali pa kuambiwa umepita sana, rudi chini, na akubaliane na hiyo mafundisho yote mpaka akue kile kitu Mungu amesema akue. Unajua Kristo wa leo wengi wanataka kubembelezwa tu, wanataka kupigiwa makofi, ambiwe tunaenda mbali, uko sawa, uko sawa tu. Hata kama ulianguka jana, wewe tuendelee tu, neema inatosha. Lakini kuna neno ile pastor atakwambia neema, atakukemea, atakwambia wewe hiyo. Maana kuna mahali Mungu anataka uende, na ukiendelea hiyo mara tatu nne, wewe sasa utakuwa utakuwa sasa hiyo character imeshaingia kwa damu, na Mungu hataki ingie. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndio Mungu anasema Njooni kwangu enyi walio na mzigo mzito, enyi waliolemewa na mizigo mizito. Bwana asifiwe sana. Nami nitawapumzisha. Praise the name of the Lord. Nimesema kwanza, Mungu hawezi akakuita ama ukaokoka kama Mungu hana mpango na wewe. Na mpango huo ambao Mungu amekuita kwake ama kwa hiyo mpango, hiyo mpango iko na majukumu ya wewe ambao umeitwa kuyazingatia ama kuyafanya. Na majukumu haya yanaonekana kama mizigo, sometimes mizito, ambayo lazima ujitolee kuibeba ili ufanikishe ule mwito ambao umekuita. According to the book of Ephesians chapter 1 verse number 18, ya kwamba Paulo anaombea Waefeso ya kwamba macho ya ufahamu yao yapate kuelewa, the eyes of your understanding being enlightened, and that you may know what is the hope of his calling. Bwana asifiwe sana. And what the riches of the glory of his inheritance in the saints, ya kwamba muweze kujua tumaini la mwito wake. Bwana asifiwe sana. Na tumesema wakati Mungu anaita mtu, whenever God calls a man, yeye ambaye ameitwa lazima abebeshwe mizigo kadhaa ambayo itamsaidia kufika mahala pa mwito ambao ameitwa. Kuna mwito ambao umeitwa, lakini ndio ufike hiyo mwito. The hope of your calling, you are not called to be dumped. Haujaitwa ya kwamba uachiliwe. Mungu hajakuita atakufanyisha kazi alafu akutupe huko. Bwana asifiwe sana. Mungu amekuita kwa utukufu wake. Na ukisoma hiyo Ephesians 1:18 utaona, ukiendelea 18:19 utaona mambo makubwa ambayo yametajwa pale, utukufu, utajiri na vyote ambavyo Mungu amekuitia, lakini we don't have time to dig into that. Bwana asifiwe sana. Najaribu kukuonyesha tu Mungu anaita mtu na sababu. Mungu anaokoa mtu na sababu. Mungu anaita mtu na majukumu na sababu fulani, ambayo sababu hiyo ni matumaini makubwa yaliyo mbele. Lakini kabla ufikie the hope of your calling, the hope of your calling, matumaini ya mwito wako, kuna vitu Mungu atakubebesha, kuna vitu Mungu atakuambia ufanye, kuna task Mungu atakupatia ufanye, na hizo task usifikirie ati zitakuwa rahisi, zingine zitakuwa ngumu ngumu, lakini Mungu atasababisha ya kwamba upitie na ufanye, ili ya kwamba akupatie lile taji ambalo amekuwekea kule mbele. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana the book of Matthew 11:28, ndio Mungu Yesu anaita wale ambao wamepotelea dhambini, anawaambia kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Bwana asifiwe sana. Ati wakuje wale wote ambao wanafanya nini? Wanasumbuka na kulemewa na mizigo. Maana as long as wewe bado haujaokoka, uko katika mambo ya dunia, kuna mizigo ambayo shetani anakubebesha kwa lazima. Kuna watu wako na katika mizigo ya usherati. Kuna mtu anafanya usherati, lakini katika moyo wake ukimfuatilia kabisa, amejaribu kuacha lakini ameshindwa. Huo ni mzigo ambao alibebeshwa na shetani. Kuna watu ambao wanalewa pombe na hawalewi kwa kupenda kwao, wanajikuta tu wamelewa, na amejaribu kuacha kabisa, ameshindwa kuacha. Ni mzigo ambao shetani amembebesha. Kuna watu wako na mizigo ya madeni, amejaribu kuacha na ameshindwa, lakini huo ni mzigo ambao amebebeshwa na anasumbukana nao. Kuna watu wako na mizigo ya magonjwa. You can count them, you can name mizigo yote ambayo shetani wanabebesha watu. Lakini Yesu anasema ya kwamba mkuje sasa kwangu enyi ambao mnalemewa na kusumbuka na mizigo mizito, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Na anasema verse 29, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Na anasema ukishakuja kwake sasa haukai ndee, unachukua nira yake alafu unaivaa. Bwana asifiwe sana. Unafikiria hata ukitoka kwa mambo ya usherati huko nje, ukiokoka ukuja kanisani unakaa ndee, haukai ndee. Unachukua sasa nira ya Kristo ya wokovu, unachukua msalaba, unachukua zile kanuni za Mungu, unaanza kutembea nayo. Na ni mizigo inabadilishana mkono, tafadhali. Bwana asifiwe sana. Unaacha mizigo ya dunia, unakuja kubeba mizigo ya Bwana. Uliza jirani yako, unabeba mzigo gani kwa huduma? Nimekwambia nabeba gani? You know, we want to mold men who are watu ambao wako responsible na wako accountable. Bwana asifiwe sana.
If you want to grow in your salvation, you must, lazima kuwe na kitu ambacho unaona umebebeshwa ama umebeba katika huduma. Bwana asifiwe sana. Lazima kuwe na kitu ambacho unaona kuna mzigo iko ndani yako. Naweza fanya nini kwa sababu ya Kristo? What can I do because of Jesus Christ? Amesema mbebe nira yangu na mjifunze. Ukishabeba nira unaanza kujifunza kwake. Kwa sababu wakati ulikuwa duniani ulikuwa unajifunza na mambo ya dunia. Ulikuwa na hekima sana ya duniani. Kwa unajua mama akitaka kuavya mimba anaavya namna gani. Umeelimishwa hiyo masomo yote. Kilala na mtu ukitaka usishike mimba unafanya nini? Hizo zote mlikuwa mnajua. Bwana asifiwe sana. Kuna elimu ya shetani watu wamefunzwa huko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema hiyo mafunzo ndio ifutike katika akili yako. Kuna wazee hata wamefunzwa ukilala na mpango wa kando, kama mtoto ni mdogo kuja kwa nyumba unakuja design gani, mtoto asikuwa affected. Wana hii elimu yote. Bwana asifiwe sana. Walijifunza hiyo mambo yote na ni elimu ya shetani. Ukiibia mtu, mpaka kuna waizi wanaiba na dawa na madawa wamejifunga kwa miguu wasishikwe. Nakuta mtu ameiba miaka 40 na hajaishikwa. Hiyo yote ni elimu ya shetani wameingia ndani. Ukitaka kunywa pombe glass kama 6 hivi usilewe, unafanya namna gani? Bwana asifiwe sana. Elimu ya shetani imeingia watu. Sasa ndiye anasema ukikuja huku ukibeba nira yake, uanze kujifunza kutoka kwa ili mafundisho unajifunza ierase, ifute ile mafundisho ulifundishwa duniani yote. Ifute, iweke chini. Sasa uanze kuwa na mafunzo. Inabadilisha version ya mtu. Inakubadilisha kwanza mtazamo wako, your perspective, your perspective, vile unaona mambo. Inabadilisha sasa hiyo mafundisho. Vile ulikuwa unaona, unajua kuna watu wawili ukichora 9 hivi, wenye ako huko ataona ni 6, mwenye huko ako huko ataona ni 9. Sasa kama ulikuwa huko unaona hiyo ni 6, ukikuja huko utaona kumbe hii ilikuwa 9 haikuwa 6. Uanze kuona sasa vile Mungu anao abadilishe mtazamo wako, abadilishe vile unafikiri, vile huwa unafikiria, mpaka ianze kuaffect your character. Sasa vile unafikiria na vile unafanya na vile Bible inasema you are one thing. Kuna Wakristo mpaka saa hii vile anafikiria na vile anafanya na vile Bible inasema ni vitu viwili tofauti. Sasa Mungu anataka unakaa chini ya mafundisho yake mpaka unaanza kuresemble kile kitu unafundisha. Bwana asifiwe sana. Unaona Yesu alifundisha mitume akakaa nao mpaka watu wanatembea kama yeye. Kutembea tu hata hajasema kitu, kutembea tu hivi. Naambia Petro, wewe unatembea kama yule jamaa, hata wewe ni mmoja wao. Yaani walikuwa wanatembea design gani? Bwana asifiwe sana. Kutembea tu peke yake hata hajaongea kitu, hata wewe ulikuwa mmoja wao. Unaona wanatembea kama yeye. Because kuna version fulani ambaye Yesu aliwaingiza ndani wakafanana na yeye. Lakini Wakristo wengi sasa hawatembei kama wameokoka. Kwa kanisani anatembea kama amenyenyekea. Naweza kutolea ushuhuda vile alikutana na Yesu mwaka wa 19 what. Lakini akitoka nje system yote inabadilika. Bwana asifiwe sana. Kutoka kwa kichwa mpaka chini, ukimuona unasema, unamwangalia mara mbili, yule ni Mama Peter naona ama ni nani? Wacha nijaribu kuita. Bwana asifiwe sana. Una manage namna gani kutembea na, yani ku accommodate version mbili ya watu? Vile unaongea ukiwa kanisani, hatakuwa nyumbani, una manage kubadilisha muongeo wako. Bwana asifiwe sana. May the Lord help us. Mungu atusaidie sana kukua real, kukua yani tumekaa kama vile scripture inasema. Na amesema namna gani 29, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anasema ati yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ile ufalme ulikuwa unatumikia kabla hujaokoka haikuwa mpole na hakuwa mnyenyekevu. Shetani ako very rough na hana mshahara na hana unyenyekevu. Akikutuma ukamilishe task, usipokamilisha wewe unapata ghadhabu. Unapata ghadhabu na hata anaweza kuua na bila, kwa maana amejua ameshakamata. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema verse 30 ya kwamba kwa maana nira yangu ni laini.
Naweza kuwa tunaongelea nira na kumbe hujui nira ni nini. Nira ni ile mti ambayo ng'ombe huwa zinavalishwa zikilima. Na kuna nira ingine ambayo unaweza valisha ng'ombe iko na nundu, inadunga dunga ng'ombe. Ukitoa hapa hii shingo ya ng'ombe inakaa kama imeturn red kwa sababu ya kuumizwa sana. Lakini Yesu anasema ati nira yake yeye ni laini. Hata kama itakugharimu nguvu kuvuta hiyo nira, because you need a spiritual force and grace of God. Na hiyo force ni grace. Unahitaji neema ya Mungu kubeba mzigo ya wokovu, mpendwa. Nimesema huwezi beba wokovu na mwili na carnality na mwili na ufaulu, maana kuna mahali tu utajikwaa. Ukisema sitaki kufanya usharati na uombi, utafanya usharati. Utafanya usharati maana hauna grace. Ukisema sitaki kula tithe na uombi, utajikuta unakula tithe. Bwana asifiwe sana. Ukisema sitaki wizi na uombi au ufungi, utajikuta unaibia watu. Ndiye anasema na mimi nira yangu si ati inadunga dunga watu kama ile ya duniani. Duniani ulikuwa unaenda kunywa pombe unajikuta umechapwa na glass imepasukia kwa kichwa. Hiyo nira ni mzito na inadunga dunga, lakini ya Mungu ni laini. Kwa maana nira yangu mimi ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Na pia anasema mzigo wake. Ndio tumekwambia mzigo. Lazima kama Mungu amekuita na anataka kufanya mambo fulani, Mungu amekuita, kuna mzigo fulani ambapo lazima ubebe hiyo mzigo. Si umeona mzigo imetajwa hapo? Kwa hivyo hujakuja kwa Mungu kukaa tu ati sasa mimi nimeokoka naenda Sayuni, na hakuna mzigo wote ambao umebebeshwa. Na mtumishi mmoja alisema mahali kizazi ambacho hakina mzigo huwa hakinanga encounters, hakunanga revival, hakunanga kutembelewa na Mungu. Ukiona kanisa ambalo halifungi, hawana prayer services, hawana Bible teaching services, yani hawana deep word, hao watu hawana mzigo. Na hapo kusema ati Mungu atashuka, mtangoja sana. Maana hakuna burden, watu hawana mzigo, hakuna ma intercessors, hakuna watu wa intercede. Watu wanakutana kanisani Sunday to Sunday. Wakikuja weekdays ni kufanya training vile wata praise. Hakuna yani mambo, hakuna kubeba mzigo wa ministry kwa maombi. Hakuna priesthood. Hakuna kulipa gharama, hakuna mzigo wowote. Mungu anakuambia, kwa nini anakuambia mzigo wake ni mepesi? Anakuambia mzigo wake ni mepesi kwa sababu ana supply grace ya kubeba hiyo mzigo. Mzigo wa shetani unaweza kuua kwa maana hakuna grace ya kubeba hiyo mzigo. Si umeona watu wakikufa kwa sababu ya kunywa pombe? Maana hakuna neema ya kunywa pombe. Hakuna neema. Watu wanakufa na usharati. Si umesikia watu wamekufa kwa hoteli? Maana hakuna grace. Amekubebesha mzigo 190 kgs. Ajali kama wewe kg zako ni 60 kgs, wewe ukikufia huko mbele ukukufa ukiendanga. Lakini mzigo wa Mungu hata akikwambia ufunge 30 days, una grace itakusustain. Hata akikwambia uombe 3 hours, una grace itakusustain. Bwana asifiwe sana. Hata akikwambia ukae chini usikilize neno hata masaa mawili, atakuwa na neema ya kusustain katika hiyo area. You will not die. You will not die. Nataka niongee na wale watu wanaogopa kufast. Bible inasema ati chakula ni cha tumbo na tumbo ni ya chakula. Hizo vitu zote zitafanya nini? Lakini wewe nafsi yako itaba. Bwana asifiwe sana. Mungu akikuamrisha fast, wewe fast, wacha kuanza kuangalia ati kuna sherehe fulani, sasa wacha hiyo ipite kwanza. Wewe aingia kwa mfungo. Kuna neema itakusustain. Hata ukisikia kizunguzungu inakuja, kaa chini kwanza. Wewe ukikaa chini kizunguzungu inakujanga, lakini kuna mahali inaisha. Kisha tena endelea kuendelea mbele. Usistuke hata sasa hii kizunguzungu itaniua. Hakuna mtu kizunguzungu itaua. Siku tatu kizunguzungu, siku tatu. Unajua chakula inakaa kwa muda kwa mwili muda gani ndio iishe? 2 days. Sasa hata chakula ulikula juzi bado kwa tumbo unasema utakufa, utakufa nini? Bwana asifiwe sana. Mzigo wake ni mwepesi kwa sababu kuna neema ya kubeba hiyo mzigo. Mzigo wa utakatifu ni mwepesi kwa sababu kuna neema ya kubeba huo mzigo. Bwana asifiwe sana. The grace is sufficient.
Ndio nimekuambia there must be a burden to carry. Lazima kuwe na mzigo wa kubebwa kama mtu ameokoka na anajua kabisa nimeokoka na kuna mahali naenda. But there must be a tough training katika hiyo area ambayo umeitiwa. Lazima kuwe na tough training. Kama ni biashara, lazima kuwe na tough training. Kama ni evangelism, lazima kuwe na tough training. Kama ni prophet, lazima kuwe na tough training. Kama ni teacher, lazima kuwe na tough training. Kama ni pastor, lazima kuwe na tough training ambayo unapitia ndio uhitimu sasa. Si ati tough training ati sasa wewe ati sasa ni theology. Theology is not tough training. Tough training ni yale majaribu itatokea hiyo laini umeitwa, alafu kabiliane nayo. Daudi kabla aenda approach Goliath, kuna tough training alikuwa anapitia behind the scene ambayo wana wa Israeli hawakuwa wanaona. Alikuwa anakabiliana na madubu na masimba huko. That was a training. Mungu alikuwa anamtrain. Anajua huyu jamaa akimaliza hii training atakuja kukutana na Goliath, mtu ambaye ni mrefu kiwango fulani. Lakini Daudi hakuwa anajua. So alipomuona Goliath anatukana Waibrania, akapandwa na hasira, akasema huyu ni nani? Bwana asifiwe sana. Nataka tujifunze kiasi kuhusu Moses na mwito wake. Vile Mungu aliita Moses in the book of Exodus chapter 4. Exodus ni Kutoka kwa Kiswahili. Why did God insisted on Moses? Kwa nini Mungu alikwama na Musa? Soma the calling of Moses. Mungu alikwama na yeye. Wakati Mungu chapter 3 inazungumzia kuhusu vile Mungu aliita Musa, akamwambia aenda waambia wana Israeli, akamwambia ingiza mkono wako kwa bosom, akatoa ikabaki, akaingiza akatoa kama ni imekuwa kama white kama snow kwa sababu ya leprosy. Akamwambia hiyo staff uko nayo itupe chini, akaitupa ikageuka kuwa nyoka tena, akaichukua kama imerudi kuwa staff. Verse chapter 3 yote inaongelea kuhusu hiyo, na Mungu akamwambia enda uambie mimi ni mimi ambaye niko. Hiyo yote inaongea hivyo. Lakini ukiingia sasa chapter 4, the book of Exodus, tuko pamoja? Kama umefika sema amen. Mimi nitasoma kwa Kiswahili ama wacha tusome kwa Kizungu. Biblia inasema verse 1, and it came to pass when all the people, I'm sorry, unasoma Joshua hapa. Exodus chapter 4. Nasema, and Moses answered and said, but behold, they will not believe me, nor hearken unto my voice. For they will say, the Lord hath not appeared unto you. Musa akajibu akasema, hawatanisikiliza wala kusikia sauti yangu, maana watasema Mungu hajakuonekania. Nitasoma kwa Kiswahili ili watu wengi waweze kuelewa. Tutasoma tu kwa kupita kwa sababu ya muda. Mstari wa pili nasema, Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Mstari wa 5, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wako wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Yes, mstari wa 7 akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudi hali ya mwili wake. Mstari wa 18 nasema, basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. 19 Kisha itakuwa wasipoamini katika ishara hizo mbili, wala kuisikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji yatwayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Namba 10 nasema Musa akamwambia Bwana, e Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema nami na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Baada ya Mungu kuonyesha Musa ishara zote na kumpruvia ya kwamba ni kweli amemtuma na kumueleza kazi ambayo amemtuma kufanya na kumwambia vile anaenda kufanya operation zote kutoa wana wa Israeli katika ile nchi ya Misri, na hata kumuonyesha ishara na muujiza, Musa tena bado anafanya nini? Anajitetea. Anamwambia mimi ulimi yangu ni mzito. Umesikia vile anamwambia? Musa akamwambia Bwana, e Bwana, mimi si msemaji. I don't have eloquent speech. Mimi sio mtu wa kuongea ongea tangu zamani. Sina maneno mengi ya kwenda kueleza watu. Baada ya kuona hizo vitu zote Mungu amemuonyesha, bado Musa anafanya nini? Anakataa sauti ya Mungu. Na anamwambia tena, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Alikuwa na ulimi mzito kuongea maneno. Bwana asifiwe sana. But your weakness has nothing to do with the call that the Lord has called you. Udhaifu wako mpendwa hauwezi ukakuzuia kutimiliza mwito ambao Mungu amekuita kufanya. Bwana asifiwe sana. Udhaifu wako ama shida zile uko nazo, ati hauna pesa, ama tumelelewa wapi ama wapi, ama ati wewe ni mfupi, ama ati wewe ni mrefu sana, ama ati wewe unakuanga na sauti ambayo haiwezi imba vizuri. It has nothing to do with the calling ambayo Mungu amekuita. Sijui kama unanipata vizuri. Udhaifu wako ati sijui haukusoma vizuri, ati sijui wewe hukulelewa mahali fulani, haina kitu chochote kulingana na ile mwito ambao Mungu amekuita kwayo. Mwito ni mwito na udhaifu ni udhaifu. Mwito ni wa Mungu na udhaifu ni wako. Ambia jirani yako, mwito ni ya Mungu na udhaifu ni wako. Hiyo najaribu kusema nini? Udhaifu ni wewe utaishughulikia, sio Mungu. Bwana asifiwe sana. Musa akaanza, Musa ni yule mtu ambaye alikuwa anasema, akitaka kusema Mungu amesema, anaspend kitu kama 1 minute akisema, because anasema ulimi wake ilikuwa nini? A slow tongue. Mu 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 mu. Vile kigugumizi huwa anaongea. Lakini Mungu alimpenda na hiyo design. Bwana asifiwe sana. Sasa hata kitambo amaliza kufanya statement, Farao amemaliza chai kikombe moja. Lakini Mungu amempanda, anamtaka hivyo hivyo. Hataki atambadilishe, amfanye ati aongee haraka kama typewriter ndiye amtume kwa Farao. Anataka amtume hivyo hivyo tu. Ati vile tu haukusoma, ati Mungu anakutaka tu hivyo hivyo. Hataki aturudi shuleni kwanza usome, ati sasa ndio akuje sasa akuite. Bwana asifiwe sana. Ati vile tu hauna pesa, pesa mzuri ya kufanya mambo ya Mungu, Mungu anakutaka tu hivyo kwanza, hiyo mambo ya pesa wachana nayo kwanza, yeye mwenyewe ataishughulikia. Ukuje tu hivyo vile hauna pesa, hiyo tu version yenye uko nayo hata kama umechakana namna gani, ndio Mungu anakutaka sasa ukuje hivyo hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, sielewi Musa vizuri kwa sababu amesharuhusu Mungu, ameshamuexplainia mpaka amemwambia ati angusha chini hiyo staff uko nayo imegeuka kuwa nyoka. Ameona maajabu yote ya Musa, ya Mungu. Alafu tena anaanza kumpeleka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Why did God insisted on this man? Akiwa na hiyo udhaifu yake na unyonge wake. Ati mimi sio mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. A slow tongue. Mstari wa 11, Bwana akamwambia, ni nani aliyekufanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu Au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Mungu anaanza kumuuliza. Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. Unasikia? Mungu sasa anamwambia Musa, uende na mimi nitakuwa na kinywa chako na kukufundisha yale maneno utakuwa unafanya nini? Verse 13, akasema, e Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Unasikia vile Musa anajibu Mungu? Ati wewe sasa Mungu tuma mtu mwingine. Sio mimi. Kuna watu wengine wanaambia Mungu hivyo. Kuna kazi imepatikana mahali kwa huduma na wewe unaitwa, unasikia kabisa Roho wa Mungu anakuhimiza, wacha nisimame katika hiyo pengo. Lakini unafikiria kama fikio kingine hapo, si akina fulani wako wanaweza fanya hiyo. Bwana asifiwe sana. Nakuwa unatembea barabarani unaona mtu ni mgonjwa, Roho wa Mungu anakuhimiza ombea huyu mtu. Unasema kuna watumishi wengine wanaweza pita hapo wamuombee. Unaambia Mungu atume mtu mwingine. Ile kazi umeitiwa kufanya katika ministry, una assume ya kwamba kuna mtu mwingine ata play part ya. Unataka kuwa kama Musa. Na mapenzi ya Mungu kwako mpendwa, as powerful as it is, as the calling of God, hata kama iko na nguvu namna gani kwako, ni wewe unaweza sababisha itimie ama isitimie. Ni wewe peke yako unaweza sababisha. Maana kuna vile mnaweza tembea na Mungu hata finally vile Musa alikubali, kuna safari walitembea nayo Mungu. Kuna vile unaweza anza kubehave mbele za Mungu, uwe una communicate ya kwamba Mungu, mimi sitaki kuendelea na hii mambo. Si hatuna communicate na mdomo life life, vile una behave mbele za Mungu, uwe una send signal kwake ya kwamba hii huduma sita, I no longer want this ministry. Na Mungu aseme kwa sababu hutaki, let me just excuse myself. Vile Mungu aliambia Musa, I will retire from this place. Now panda hii mlima uende huku. Kwa sababu karakta yake ilikuwa imeanza sasa kuirritate Mungu. Mungu akaona huyu jamaa huyu nimemvumilia sana. Sasa wacha retire kufika hapo. Bwana asifiwe sana. Musa anadea kuambia Mungu, wewe Bwana chagua mtu mwingine umtume. Hata baada ya kuona kichaka ikiungua na moto, kichaka ikichomeka na moto haiungui. Musa astuki mbele ya Mungu anamwambia Bwana, wewe hii kazi unaniekelea. Tafuta mtu mwingine uende umtume. But why did God insisted on this man? Kwa nini Mungu hakutafuta mtu mwingine? Mungu akakasirika wakati Musa alimwambia hivyo. At 13 akasema, yeye Bwana, nakuomba tuma kwao, tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. And he said, Oh my Lord, send I pray thee by the hand of him whom thou sendest. Hasira ya Bwana ikafanya nini? Ikawaka juu ya Musa. Akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Ati Mungu hakutuma mtu mwingine. Alimwambia hata kama anakutafutia Haruni, wewe ndio unaenda kusema, authority nimeiweka kwa mikono yako. Kama Mungu angekuwa na interest na Musa, hiyo kusumbuana yote, angeenda kuchagua tu mtu mwingine na aseme, wewe Bwana, achana huyu mtu, acha niende nitume mtu mwingine. Lakini Mungu hakuwa na plani nyingine kwa hiyo wakati. Nilikuwa na challenge wapendwa mahali nikawauliza, how long ama how many years ambayo umekaa katika wokovu? Umespend miaka mingapi katika wokovu? You know, if you are a serious believer, as long as you spend your time in salvation, kuna vitu Mungu anakufundisha. Kuna dhambi Mungu anakufundisha kushinda. Kuna majaribu Mungu anakuweka juu yake. Kuna education, spiritual knowledge ambayo Mungu ana impart ndani yako. As long as you continue, kuna prayers Mungu anakufundisha kuomba. Kuna training Mungu anakufundisha training. Na Mungu anafanya hiyo kazi yote kwako kwa sababu Kuna kazi ambayo iko mbele yako na kuna watu ambao wako nyuma yako, Mungu anataka uwasaidie. Bwana asifiwe sana. So can you imagine kama utafika kitu kama miaka 10 ama 15 hivi na uanze kukataa ama kuacha ile mwito ulikuwa unafanya, na Mungu alikuwa anakutengeneza ili ukue quality yako ya Christianity ikuwe ina improve, quality yako ya imani ikuwe ina improve. Sasa hiyo quality umeachia hapo ya miaka 10, niambie tena Mungu aende atafute mtu mwingine amtrain miaka 10. Wale watu wenye ungesaidia kama umeshafikisha labda miaka 20 watakuwa wapi? Bwana asifiwe sana. Watakuwa wote wamefanya nini? Wameisha. Kwa sababu you did not stand in your position. Au kusimama vizuri katika position yako. Mpendwa, Musa alikaa katika nyumba ya Farao, alikaa Misri miaka 40. Napiga na wewe hesabu. Musa alikaa 40 years katika nchi ya Misri. Musa alipokimbia Misri alikaa kwa anko yake Jethro Midiani miaka mingine ngapi? 40. Ukiunganisha inakuwa miaka ngapi? Sasa imefika miaka 80, Mungu ndiye anamuita. Katika hiyo miaka 80 Musa akikataa, na Mungu aanze kuandaa mtu mwingine miaka ingine 80 kama ya Musa. Niambie, imefika miaka 80 na wana wa Israeli wameshachapa miaka 430 katika utumwa. Na neno la Mungu lilikuwa limesema watatoka miaka ngapi? 400. Lakini wameshapitisha miaka ngapi? Alafu Musa ametrainiwa miaka 80, anakataa kwenda. Mungu achukue mtu mwingine aanze kutrain 80 years. Watakuwa wamechapa miaka ngapi? 510 katika utumwa. Mungu angekubali hiyo. Mpendwa, kuna training ya Mungu unaweza kataa na Mungu akutandike kiboko mpaka hata wewe mwenyewe regret. Kuna mahali mnaweza fikishana na Mungu, Mungu akwambie sasa nataka ufanye hii. Mahali umefika wewe umekaa katika Ukristo miaka mingi. Nataka uanze kufunga siku 2 kwa wiki. Ukatae na Mungu akutandike kiboko. Kwa sababu anajua the reason behind this fasting sio wewe mwenyewe. Ni kuna kitu mahali anataka usaidie. Kuna mzigo mahali anataka ubebe na hauwezi ubeba kama bado hujalipa gharama fulani. Kuna mahali kanisa linaweza fika Mungu aanze kuachilia instruction, aseme muwe mna fast mara fulani kwa siku, muwe mnafanya hivi kwa wiki, mtangaze maombi, prayer meetings za kiwango fulani kwa maana amewapima pima akaona mahali mmefika sasa, mmesha qualify kufika hiyo lifestyle. Lakini na nyinyi mnasema hawacha bado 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 bado. Mungu awatandike kiboko hapo. Maana kuna watu anaangalia wakilia mahali machozi, na nyinyi mnaweza simama in the gap kwenda kuwasaidia, lakini hata akiwaangalia you are still behaving like babes. Bado mna behave kama watoto. Unafikiria kama Musa angekataa hiyo mwito angekuwa na amani na Mungu? Kama angekataa kabisa, Mungu angemuua. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huwezi lipa Mungu, huwezi lipia gharama ya Mungu na jokes. Mungu akubebe, akubebe. Hata kuna wakati watu wanalala njaa, lakini kwa sababu wewe kwa neema ya Mungu hujalala njaa. Alifanya kwa miujiza ya miujiza yake, mtu akakutokelezea akakupatia msaada. Kuna watu wamefutwa kazi mahali wewe uko, na Mungu alisababisha kabisa hata jina lako ndio ilikuwa imemenishwa pale, hata wewe unaenda, lakini Mungu akafanya kimuujiza muujiza, hiyo ex ikaondolewa kwa jina lako, kaendelea kufanya kazi. Kuna mama wengi walikufa kwa hospitali wakijifungua, lakini wewe umejifungua watoto karibu 4 3 hivi bila kukufa, bila complication yoyote. Unafikiria ni nguvu zako. Ni Mungu anazidi kukuhifadhi huku akikupatia majukumu fulani utekeleze, ili ya kwamba watu fulani mahali wasaidike, alafu ufike mahali you repay good with evil. God will not spare you. Praise the Lord. Kama Musa angekataa hiyo mwito wa Mungu na akatae kabisa, wana wa Israeli wangekaa miaka 500 katika utumwa, because training ya Mungu haikuangi haraka. Nataka niongee na wale watu ambao Wanataka kuwa kitu katika maisha, wanataka kusonga mahali katika ministry, wanataka kusonga mahali katika ndoa, wanataka kusonga mahali katika business area, katika mahali unafanya kazi, ya kwamba training ya Mungu haikuangi overnight. Hauanzi training leo alafu kesho unapewa taji. You stay. You stay, una stay mpaka unasahau. Una stay in the class mpaka unasahau ya kwamba nitagraduate lini. Na Mungu alificha sana siri ya miaka ya mtu kukaa katika training. Bwana asifiwe sana. Unafikiria ati Musa akikaa kwa Farao miaka 40 alikuwa anang'edhi hapo? Alikuwa anafundishwa education ya wa Egyptians, education na cultures ya Wamisri. Na Musa alikuwa mtu ambaye alikuwa na dual citizenship. Alikuwa Mwibrania pande fulani, pande fulani Misri. Bwana asifiwe sana. Na hakuna Mwisraeli yoyote ambaye alikuwa na hiyo education. Wale watu wengine walikuwa slaves. Musa alikuwa na access katika chambers of the king anyhowly because alilelewa katika nyumba ya kifalme. Niambie, ni Mwisraeli mgani angetoka huko aingie kwa nyumba ya Farao? Sasa mtu kama huyo ati Mungu amwache? Amwache atafute nani? Bwana asifiwe sana. Kuna maisha fulani ambayo umepitia, ambayo watu wenye wamepitia lifestyle kama hiyo, Mungu huwa anawafanyanga kuwa kitu fulani. Naongea na mtu. Guza jirani yako muulize, unasikia? Kuna lifestyle fulani umepitia ambayo kupitia hiyo lifestyle Mungu huwa anafanya mtu kuwa kitu fulani. Na it takes only you if you are serious kuwa converted kwa hiyo kitu. If you are serious. Ukibeba mzigo wa Mungu kwa neema yake, usione kama ni mzito. Bwana asifiwe sana. Sasa tunataka kwa nini Mungu aliinsist kwa Musa akaacha kutafuta mtu mwingine? Musa alilelewa katika njia ambayo ni unique, njia ambayo Waibrania wengine hawakulelewa nayo. Nimekwambia alikuwa akitaka kwenda kwa Misri, anaenda anawapigia story kidogo, anaangalia vile wanafanya kazi, anaambiwa hawa ni mama yake alimwambia hawa ni ndugu zako, ni vile tu wewe ulilelewa kwa vile alimwambia story yake ya kuzaliwa. So alilelewa katika njia unique. Alikuwa Misri nusu, alafu Muibrania nusu. So alikuwa na education ya Wamisri na alikuwa na education ya Waibrania. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ndiye aliruhusu liberately ya kwamba Musa aingie huko, ili ya kwamba kuingia huko kwake kutamsaidia kustudy miungu ya Wamisri, kumsaidia kustudy culture za Wamisri, kumsaidia kustudy education ya Wamisri, ili ya kwamba anapoenda kule akuwe na authority, akuwe na access, akuwe na legal ground ya kuwatoa wale watu katika mikono ya Wamisri. Mungu ndiye alisababisha wewe ukaokoka mapema, my brother, my sister. Bwana asifiwe sana. Uanze kusoma knowledge ya Mungu mapema. Uanze kufundisha mambo ya kiroho mapema, ili ukifikisha miaka fulani ukuwe na authority ya kustep katika territories za mapepo, ukiambia ondokeni. Uende unasoe watu wametekwa nyara na maroho chafu, kwa sababu umegrow in stature, umegrow in wisdom, umegrow in fear of the Lord. Kuna viwango umeshafika sasa. Kuna mapepo unaweza yakamata uyaambie sasa ondokeni. So you must spend your time, utilize your time. Spend wakati wako vizuri mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Hiyo miaka, hizo siku ambazo unakaa mbele za Bwana, ufungilie mwili mpaka ugrasp kile kitu Mungu anataka ugrasp. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapitishanga mtu sometimes mahali pengine na sababu. Kuna watu ambao waliingia sometimes katika walikufa wakaona hell vile iko. Waligojeka tu na wakakufa na wakaona hell vile iko na wakarudi. Wakakuja kutufunulia vile hell inakuanga. Wengine wakaingia katika occultism, wengine katika uchawi bila kujua. Na wakaenda kuzimu wakaona vile kunakaa kabisa kamili kamili. Na wakarudi wakatuletea picha, taswira ama vile mambo inaenda kule. Sometimes inaweza kuwa mpango wa Mungu ili huyu mtu anapoenda kule hell aone vile watu wanateseka, akuje na hiyo information atuambie, ili tujue kweli hii mambo ni kweli. Tujue kweli kuzimu iko na mbinguni iko. Kuna watu Mungu alisababisha wakalala usingizi wakaenda mbinguni, wakapelekwa, wakaona vile mbingu imepambwa, wakaona vile mambo inafanyika huko services, na wakaona utukufu wa Mungu, wakaona vile mbinguni kunapendeza, ili wakuje watuambie vile mbinguni huwa kunakaa. Tupate hiyo information. Hiyo information unapata uone utaifanyia nini. Bwana asifiwe sana. Kila ujumbe ambao unapata huo unafanyia nini concerning God. Praise the name of Jesus Christ. Wapendwa, Musa alikuwa na roho ya unyenyekevu sana. Na Bible ina rekodi hivyo. Musa alispend miaka 40 katika mji wa Jethro akichunga mifugo wa his father-in-law. Na nasema kuhusu meekness, the book of Numbers 12:3. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 3. Moses was very meek. Mtu ako meek ni mtu ambaye ako humble, mtu ambaye ako tayari kufundishwa, mtu ambaye ako na moyo wa unyenyekevu. Bible ina rekodi mzuri, Numbers 12:3. Now the man was Moses was very meek above all the men which were upon the face of the earth. Unaona, kwa sababu Mungu alikuamilia Musa. Hata kama alikuwa na henga, hata kama alikuwa na hasira, pande nyingine alikuwa mpole. Bwana asifiwe sana. Pande nyingine alikuwa mpole. Those are qualifications ambazo zilifanya Mungu akakuamilia Musa hivi. Akasema kuna na alikuwa mpole at Bible na record kuliko watu wote ambao alikuwa katika face of the earth. So Mungu angetafuta wapi mtu mwingine mpole kama Musa? Mtu amesoma technology ya wale watu, alafu mtu mpole. Moses was an intercessor. Musa alikuwa na moyo wa uchungu. Alikuwa anaombea wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Kuna qualities mpendo unaweza kuwa nazo, Mungu akwame na wewe. Mbele jirani yako kuna quality unaweza kuwa nazo, Mungu akukatalie. Mungu aone hata kama unataka, kuna pepo linataka kuingiza kansa, alivuruga, aliambia toka hapo. Toka hapo, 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 hapo. Hiyo sehemu nimeisecure. Kwa sababu akiangalia quality zako, wewe ni mtu unaweza peleka injili mbali, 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 mbali. Wewe ni mtu katika business area unaweza fanya watu wengi wapende biashara. Kwa sababu quality yenye uko na, qualities zenye uko nazo. Moses was an intercessor, brethren. Musa alikuwa ana negotiate na Mungu concerning the children of Israel. Hata kama kuna mahali alikasirika akasema sio mimi niliwazaa, lakini kuna mahali aliwaombea akaambia Mungu, kiua watu wote, mataifa itaona ya kwamba you are not just God. Watasema umetutoa huko kuja utulie hapa. He was interceding. He was interceding for the people of Israel. Alikuwa na moyo wa upendo. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anakuchaguanga na weakness zako ili ukue una depend kwa Mungu peke yake. Kwa sababu watu wengi ambao wana concentrate na area zao ambazo area zao za nguvu, wanaacha concentrate na weakness yao na wanaacha kurely na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa una concentrate sana na your qualities na zile vitu umeattain, hautaona nguvu za Mungu katika maisha yako na hautahitaji msaada wa Mungu. Utakuwa unaona kila mahali wewe ndio umejiwezea mwenyewe. So Mungu aliweza kuchukua Musa ambaye alikuwa na weakness, ili Musa baadaye akuja aseme ni Mungu amenisaidia, sio nguvu zangu. Mungu alichagua Musa ambaye ni stammerer. Bwana asifiwe sana. Kigugumizi, ili asije akasema ya kwamba ni mimi nimejiwezea, bali ni Mungu amefanya nini? Amenisaidia. Mungu amekuchagua vile ulivyo na udhaifu wako na mashida zako na hiyo upungufu wako, ili baadaye ukuje useme ni Mungu alinisaidia, sio mimi nilikuwa na education, sio mimi ambaye nilikuwa na mrefu ama nilikuwa na kimo fulani. Ni Mungu alinipendelea na ni Mungu alinisaidia. Bwana asifiwe sana. Kama Musa angejua kuongea vizuri, kama Musa angekuwa mtu ambaye Yaani ako na zile qualification ambazo yeye mwenyewe angetaka, angejisifu mbele ya watu. Aseme kama singejua kuongea vizuri Mungu angenichagua. Lakini katika hiyo kiombo kidhaifu Mungu alichukua akakifanya kuwa kitu tofauti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu mahali hapo ambao Mungu anataka ana insist kwao, anataka kuwafanya kitu. Mungu anataka kuwaweka mahali. Na hata sometimes ukiona umechoka na wokovu, tena unasikia tu nguvu nyingine imekuja na kuambia tuende, endelea. Umefanya wokovu muda mrefu, nasema hiyo wokovu hata ni kama isaidii. Unaanza kukata tamaa. Lakini all of a sudden unasikia kanguvu fulani kametoka mahali. Sunday asubuhi kanakwambia enda kanisani. Unastukia umeanza kujivaa, unaingia kanisani. That is not you, it is God that is insisting on you. Sometimes umeserve muda mrefu mpaka unaona service yako yenye umefanyia Mungu ni kazi bure. Unakata tamaa, unafika mahali unasema ama nitakaa tu nyuma, sitaendelea hiyo service. Lakini inafika mahali unasikia nguvu mpya inakuangukia, inakuamsha, inakuambia endelea mama Peter, hiyo kazi unafanya, endelea. Ni Mungu ana insist ndani yako ya kwamba there is something ambacho ameweka ndani yako, hajaweka kwa watu wengi. Anataka hicho kitu kisaidie mwili wake kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa. Na ilichukua Musa mwenyewe kutoka katika nyumba ya Farao. Biblia inasema wakati alikuwa ameshakuwa akatambua ya kwamba yeye sio wa Farao, yeye ni wa Misri, yeye ni wa Israeli. Aliacha nyumba ya Farao akakimbia. Alipokuwa anatembea tembea akiona ndugu zake wakifanyishwa kazi ngumu, hatimu Misri mmoja aliinukia Muibrania na akamuua na akamzika. Na hata hiyo ndio ilisababisha atoroke katika ile nchi ya Misri, akaenda kujificha. Sometimes Mungu anaweza sababisha jambo lifanyike hata pale unafanya kazi ili ya kutoa hapo. Sometimes Mungu anaweza sababisha hata kanisa ihamishwe kwa makusudi yake, si ya shetani, makusudi yake, ili awachanganyishe changanyishe, awachanganyishe changanyishe, alafu awapeleke mahali yeye anataka. Nyinyi mnafikiria sasa tumeisha, sasa Mungu sasa ametuaibisha. Hajakuaibisha, anakuchanganya changanya kidogo, alafu akuweke mahali anataka akuweke. Maana kuna kazi Mungu akikwambia uache na wewe unaipenda sana, hutaiacha. Atasababisha ufutwe ili akukalishe kalishe mahali umechanganyikiwa kidogo, alafu sasa akuinue, akuweke mahali nini alikuwa anataka kukuweka. Na wewe sasa katika hiyo kufutwa unafikiria sasa mimi nimeisha, sina mbele wala nyuma. Ukitaka kuvuka mtaro ulikuwa unafanya nini? Unarudi nyuma hivi. Kurudi nyuma sasa imaanisha ati hautavuka. Ndio unakusanya nguvu. Alafu hata kanisa likitaka kupata utukufu, Mungu analirudisha nyuma kidogo hivi. Alafu aachilie, linaenda kama mshale. Wakristo wengi wakirudi nyuma kidogo wanaonanga wamei. Hata kuna catapult ukitaka kurusha mawe, unaweka hiyo blada mawe, alafu unarudisha nyuma hivi. Kurudisha nyuma si ati sasa hiyo mawe itaenda. Ni unakusanya ujasiri. Hiyo mawe ikitoka hapo inaenda kama bomu. Praise the name of the living God. Wakati Mungu alitaka kutumia Musa, ilibidi amwangushe katika ile level ya maisha alikuwa anaishi kwa mfalme. Kama alikuwa anaamkia mayai boil na sausage, hakuna. Aende huko kwa Jethro, atakunywa anakunywa strungi yenye nduvi asubuhi yenye haina maziwa. Kama alikuwa lunch time anakula mzuri, kuku hapo fry, anaambiwa kula, anapigwa makienyeji. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huwezi baki hapo kukula mzuri na watu wangu wanateseka. Lazima wewe pia uende uteseke katika mlima huko, ujue vile mateseko inakaa, ndio ukikuja kuwafungua, utafungua watu ambao uko na mzigo wao, unajua their lifestyles. Some of you Mungu anawapitisha katika kiwango fulani, katika lifestyle fulani. Anataka utakuwa una deliver wale watu wanapitia hiyo hali yenye unapitia saa hii. Nilikwambia kama hujai lala njaa, mtu mwenye amelala njaa akikwambia kwako amelala njaa, utamwambia tu pole. Utajua kulala njaa inakuanga namna gani. Utajua mtu anajipindua kwa kitanda usiku, anajipindua, anaamka usiku, anaenda choo, anapanua mdomo, anapiga miayo, anakunywa maji hata ni kama iingii mzuri, anarudi analala, hata usingizi haikuji. Sasa yeye akikwambia tu amelala njaa, katika hiyo statement moja nimelala njaa, inafaa uone mambo mengi sana.
Bwana asifiwe sana. Lakini wewe sasa huoni, unasikia tu nimelala njaa na inapita hivyo. Namwambia pole brother. Lakini kama umeshailala, you will feel the situation mpaka uone watoto hawafai kulala njaa. Uingie kwa nyumba hata kama uko na unga, uchote hiyo unga mpatie, umwambie sina pesa lakini shika tu hii unga muende mfanye nini. That's why God allowed Moses kwenda katika wilderness. Akae huko kwa Jethro, kwa Midian, miaka ngapi? Sio miaka miwili tena, miaka 40. Waiting, miaka 40. Na ukikataa mpendwa kubebeshwa na Mungu mzigo wake huo ambao amekwambia ni mwepesi. Sometimes Mungu anaweza lazimisha ubebe kwa lazima hata kama hutaki. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Mungu aliinsist on Musa? Kwa sababu alikuwa pia ana fulfill the prophecy ambayo alikwambia Abrahamu ya kwamba kizazi chako kitakaa katika nchi ya Misri miaka ngapi? 400. He was fulfilling through Moses. Because at that time hakukuwa na mtu mwingine wa kufill in that gap. Ilibidi a fulfill through Moses peke yake. Nimekwambia sometimes Mungu anaweza kusukumilia ufanye mambo yake na hutaki. Anaweza lazimisha ufanye hata kama hutaki. Ukisoma katika kitabu cha Jona, Jona alitumwa kwenda kuhubiri Ninawi na akapanda meli kwenda Tarshishi. Kwa sababu gani Jona alikuwa amekataa kwenda Ninawi? Kwa sababu Ninawi ilikuwa adui wa nchi ambayo Yona alikuwa anatoka ndani. So walikuwa na uadui na hiyo nchi. Na sababu Jona alijua ati Mungu ni wa huruma, alijua ati wale watu watabadilika hata kama hawajahubiriwa. Akasema I will not go. Kapanda chombo kwenda wapi? Tarshishi. Wakati chombo kimefika, meli imefika katikati ya maji, dhoruba ikaanza kuvuma usiku. Dhoruba ikaanza kuvuma. Watu wanatoa mizigo yao wanatupa nje kwa sababu ya hasara ya kamtu kamo. Unaweza backslide kwa wokovu uende ulewe pombe siku moja na hiyo siku hiyo klabu yote ichomeke. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe ndio umepeleka pale hiyo balaa. Wakaanza kuulizana kwani ni nini? Alafu kamtu kako pale chini ya meli atakana kunywa usingizi. Na huku juu kumeharibika, wanatupa mizigo, makontainer ndani ya bahari atu wasiangamie. Akamwambia amka, uombe Mungu wako tuone kama atakuokoa. Bwana asifiwe sana. Kuna chama Mungu anaweza taka usiingie. Na kwa sababu yako kuingia kwa hiyo chama, wanakosana hiyo chama yote, watu wanavunga virago wanaenda. Sababu wewe ni Jona umetumwa kuhubiri injili na umeenda kwa chama. Bwana asifiwe sana. Naingia kwa kikao ya wazee useme sasa hii kikao wa kuweka chairman, hiyo kikao hiyo chama wamekaa miaka 20 hivi. Wewe ukiingia hapo inaharibika. Wewe umekuwa Jona. Bwana asifiwe sana. Nasema na huyu jamaa wala aliingia tu hapa ndio iliharibika. Unaweza tafuta kazi, ukose kazi, uongane kwa kampuni fulani ati ndio uingie. Kuingia tu hivi na hiyo kampuni inaanguka, ama unasikia muhindi wamehamisha kampuni kwenda sijui Tanzania. Ndio umeingia hapo hata hujamaliza miaka. Maana hii kwa mapenzi ya Mungu ingia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. You must first pray. Uulize Mungu kweli hapa mahali nafaa kuingia. Sio kuja tu kusema ati pastor sasa kazi imesimamishwa hatujui tutaanzia wapi. Hiyo kazi kwanza ni Mungu alipeana ama ni wewe ulijipigania? Bwana asifiwe sana. Siku ya leo kuna watu ambao Mungu anasisitiza ya kwamba kuna mito juu yao na anataka watumie kwa njia kubwa. Kuna mwito uko juu yako na Mungu anataka kubebesha mzigo wake. Na amekwambia nira yake ni laini, ubebe hiyo nira mpaka ufike mahali ambapo anataka uende. Na usikue Yona. Yona alikaa kwa samaki siku ngapi? Yesu alikaa kwa kaburi siku ngapi? Mungu akasababisha kwa miujiza yake samaki kamtupa kwa ufukoni wa nchi ile ya Ninawi ambaye alikuwa amemwamrisha aenda ubi. So hata ukikataa mwito wa Mungu kama amekuita, atasababisha through thick and thin mpaka a make sure ya kwamba finally umefanya kile kitu anataka. Tunaweza kuambia tufunge na unakataa. Alafu pesa umebeba utakula lunch inapotea. Na yule mama unakopanga kwake siku hiyo aleti chakula. Umefunga ama hujafunga?
Bwana asifiwe sana. Unajua aka jamaa kalijifanya kajanja. Ati sasa mimi nitapanda tu chombo alafu niende Tarshishi. Kumbe Bible inasema Mungu hata katika kitanda cha bahari Mungu anaona pale. Kamera Mungu ikakafara kameingia kwa meli. Acha tuone. Mungu akasababisha dhoruba. Kaanza kuvuma. Meli inaenda hivi na hivi, watu wanaanza kupiga nduru. Alafu yeye ako chini hata hajui kitu inaendelea, hata analala pale chini. Akamwambia amka uombe Mungu wako. Kwani wewe uko na nini? Eh? Na uomba Mungu wako tuone kama atatuokoa. Akajianika waza akasema mimi ndio nimekosea, mnisamehe. Sasa mnitupe kwa hii bahari. Yaani ukatae kwenda mwito wa Mungu, ati ni heri ukufe. Wewe ni mjinga namna gani? Ati ni heri ukufe kuliko kufanya ministry. Wewe uko wicked namna gani hata ujijali? Wakamtupa na samaki naye ilikuwa imeshapanua mdomo hapo chini. Kaingia kwa tumbo. Bible inasema aliomba, aliomboleza pale ndani ya tumbo ya samaki. Aliomba msamaha mara mingi. Wewe unafikiri ukiomba, yani aliombeshwa siku 3 bila kutaka mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Yona aliombeshwa siku 3 kwa lazima. Unaweza kataa kufanya mapenzi ya Mungu, Mungu aone wewe, ngoja iko hii kichwa yako ngumu. Ngoja tuone. Akufungia sasa kwa mapenzi yako lazima. Ujikute umemaliza kufanya. Sema yeye kweli Mungu usicheze na yeye. Bwana asifiwe sana. He fasted for 3 days pleading for mercy. Mungu akamrusha huko Nineve, akamwambia ndio hubiri injili. Mbona Mungu angeita mtu mwingine amwambie enda, kwa sababu Yona amekataa. Wacha nitume mtu mwingine. Sometimes ministry inaweza onekana kwako ni kama miiba, ukitembea hivi na kudunga. Unaona tena Sunday naenda kanisani. Ah, naona roho yangu haiko sawa. I am not comfortable. Unaenda tu kujisukuma, acha tu niende, lakini huyo, because it is the will of the Father, you have to do it. You have to do it, my brother. Guza mtu mwambie you have to do it. Yesu alifika mahali akamwambia Mungu, kama ungependa uniondolee kikombe. Wewe unafikiria Mungu angeondoa hiyo kikombe? Nani akunywe? Nani akunywe? Eh? Utaki kuomba, nani aombe? Nani aombe? Eh? Utaki kufunga, unataka nani afunge? Nani ako na tumbo yenye iko na imefungwa dabla dai ifungange? Wewe yako tu inaweza ruhusiwa ikulange ile kitu inataka. Ukipata mdhokoi unapita nayo, ukipata githeri, ukipata ngwashe unapita nayo. Tumbo hata haijui tarehe 1 ni lini, Disemba ni lini. Unataka nani asimame katika hiyo gap? Bwana Yesu asifiwe sana. Ati kama ni mapenzi yako. Lakini akasema finally, lakini nimenyenyekea. Wacha mapenzi yako ifanye nini? Wewe ukifika katika situation nyingine siwaambiange Mungu hivyo, wacha mapenzi yako iongeze. Kwa neema iko. Mbe jirani, neema iko. Ukisema watu wenye watatoa 20,000, 10,000, unasema wacha wale wako na pesa watu. Ujui kama hiyo njia ndio Mungu anataka uamini akuguzishe mara ya kwanza 20,000. Bwana asifiwe sana. Ujui kama hiyo ndio mlango Mungu anataka kufungua, sababisha mara ya kwanza ushike pesa mingi. Ushike pesa mingi kwa sababu ya ministry. Kwa sababu ya gospel. Nasema mimi sinanga pesa, hata hiyo wanajua mimi kuraise kwangu. Mungu anaweza tumia njia kama hiyo asababishe kukutanisha na pesa mingi. Lakini wewe kwa sababu hujui unasema sisi na pesa tulipotea nangwa kitambo. Wewe mwenyewe umeshajijazia. Mpendwa, usikubali ama usiruhusu ifike mahali kuwe kama Jona. Bwana asifiwe sana. Ati Jona mimi ananishangaza sana. Tena Mungu ameshawasamehe, tena Jona anainukia Mungu. Na nilijua tu utasamehe. Kwa hivyo alikuwa anataka ahubiri alafu ahukumiwe. Yaani umehubiri injili, watu wametubu. Mfalme ametangaza mfungo wa siku 3, watu wametubu, wamesamehewa, alafu tena unakwazika. Sasa ulikuwa unataka hii mahubiri yako isaidie watu? Ama ulikuwa unataka namna gani? Unakwazika. Unaombea mtu anapona alafu unakwazika. Kwa nini sasa amepona? Unaimba utukufu inashuka alafu unakwazika. Kwa nini sasa utukufu ilishuka? Bwana asifiwe sana. Nataka usimame kwa miguu yako. Kama Mungu ana insist ndani yako na kuna